Sasa picha linaanza bana, tunaona kuna mzee akawa ameingia chumbani kwa mtoto wake bila hodi. Sasa binti bana alikuwa anacheza cheza game hapa na nini. Sasa alivyoona baba yake kaingia bila hodi akalalamika kweli kweli na akamwambia baba yake kwamba hichi anachokifanya sio sawa kabisa yani, maana yeye ni mtoto wa kike, afu isitoshe mzee anaingia bila hata hodi. Sasa mwisho wa siku anaweza akamkuta yuko uchi bana. Sasa mzee hatajali akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, na kuomba tutoke hapa sebreni maana kuna mgeni wako anakusubiria hapo. Basi bidada ikabidi kunyanyuka na baba yake wakashuka mpaka huko chini. Alipofika huko chini bana, mzee ikabidi kumtambulisha au mshikaji kwa binti yake. Akamwambia binti yake kwamba hivyo kuanzia sasa huyu ndo atakuwa mwalimu wako wa tuition, hakikisha kila kitu kinakaa poa. Sasa mshikaji bana ikabidi ajitambulishe kwa binti hapa, akamwambia kwamba mimi naitwa Julian, hivyo kuanzia sasa ndo nitakuwa mwalimu wako wa tuition. Basi bidada alifurahi kweli kweli kusikia vile. Sasa mzee bana akawacheki akaona isije akaingia mambo mengine hapa, ikabidi kumkanya mshikaji na kumwambia kwamba tafadhali inakubidi ufanye kazi ambayo nimekupatia. Huyu binti yangu ni binti mdogo sana, umri wake ni miaka 21 tu, hivyo tafadhali sana, sihitaji jambo lingine lolote lile litokee kinyume na kazi niliyokupatia. Basi mshikaji akawa amemuelewa pale mzee, mzee ikabidi ajisepee zake bana. Sasa hii kauli mzee aliyoizungumza hapa, binti yake ikawa imemkera kweli kweli, yani ikabidi kumkimbilia baba yake na kumwambia kwamba mi hakika baba umeniboa. Kwa nini umwambie kwamba mi ni binti mdogo mpaka unamtajia na miaka yangu? Yaani unataka tu ajue kwamba mi ni mdogo sana au? Mzee akamwambia lakini wewe si binti yangu na pia ni mdogo, kwani tatizo liko wapi? Bidada akasema hapana bana, mimi sipendi kuonekana kama vile ni kadogo kadogo sana. Basi mzee akacheka pale kweli kweli, akamwambia wewe sikiliza, cha msingi wewe zingatia masomo tu. After hapo mzee huyo akapita zake. Sasa bidada bana akarudi zake ndani huku. Sasa kama kawaida yake akaja kujibebisha kwa mshikaji, akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu mwalimu, kile kitu alichokisema baba yangu tafadhali usikizingatie. Mshikaji akasema kwani nini? Unajua mimi miaka yangu ndio, lakini sio kesi sana, mimi sidhani kama ni mdogo sana kihivyo. Ikabidi kumuuliza kwani una miaka mingapi? Mshikaji akamwambia mimi na miaka 31. Bidada akasema okay, sio mbaya maana umenizidi miaka 10 tu, hivyo sidhani kama kuna ubaya hapo. Mshikaji akamuuliza unamaanisha nini? Bidada akaanza kujingatangata pale, unajua hebu ngoja kwanza kuna kazi kidogo nenda kafanya huko ndani. After hapo akapita hivi. Sasa mshikaji bana akashindwa kumuelewa huyu binti vipi, mbona kama mapepe mapepe sana hivi. Sasa baada ya muda mfupi kupita bana, bidada akawa ameenda ameandaa diko diko chap chap nini, akawa amemletea mshikaji hapa. Sasa mwamba bana akawa amepitiwa na usingizi. Sasa bidada ikabidi kumwamsha pale. Mshikaji alishtuka kweli kweli yani. Bidada akamwambia I'm sorry, sijamaanisha kukushtua ila nimekuamsha, kuna chakula hapa na kuomba ule. Sasa mshikaji akamwambia sikiza nikwambie kitu we binti, mimi hapa nimekuja kukufundisha tu, sijaja kula wala nini. Mwanadada akamwambia hapana, hakika nimevutiwa sana na wewe, na isitoshe wewe ni kijana mzuri, handsome boy, hivyo tafadhali nakuomba kula, usinifanyie hivyo, usinifanyie roho mbaya baba, mimi naomba tu ule, sijamaanisha kuwa kuna sababu nyingine, ila ningetamani tu ule chakula changu. Basi mshikaji akaona so kesi, akachukua food pale akagonga, maana ana namna kama food ashaletewa na yeye, isitoshe ana ubao, akaona so kesi, ngoja ale tu. Bana, mwanadada alifurahi kweli kweli yani. Sasa mida baadaye baadaye nini, mshikaji akawa amemaliza zake job, akawa amerudi nyumbani hapa. Sasa alipofika nyumbani akakutana na mke wake anaitwa Maya hapa. Sasa bidada bana ana mind mchizi kweli kweli yani, anamfokea vibaya mno, anamwambia kwamba kwa nini amechelewa kurudi nyumbani na isitoshe hajapika chakula, hivyo yeye ana njaa, anachotaka ni msosi, aende jikoni chap sasa hivi akamwandalia chakula. After hapo bidada huyo akapanda zake huko juu. Bana, yani mshikaji anaonekana kabisa ananyanyasika kwa huyu mpenzi wake. Basi bana mshikaji akaona so kesi, ikabidi ajipinde zake jikoni, akaandaa food akatenga hapa mezani, akawa anapata chakula kwa pamoja. Sasa akiwa anaendelea kupata chakula hapa, mshikaji ikabidi kumwambia mke wake kwamba itakubidi sasa hivi mara moja moja angalau uwe na wewe unapika pika, maana si unajua tena nimepata kazi hivi leo, kwa hiyo kuanzia kesho mimi pia nitakuwa busy busy sana. Akamuuliza kazi umepata wapi? Kuna tajiri mmoja ameniajiri nimfundishe mtoto wake, hivyo kuanzia sasa hivi mimi pia nitakuwa busy busy sana. Sasa kabla bidada hajajibu pale, simu yake kaa imeita, ikabidi kuiokota, akanyanyuka mezani akaenda kuongelea pembeni. Sasa tukirudi kwa bidadana huko bana, leo ameamua kujiremba kweli kweli yani, kama unavyojua tena anautaka wa mwalimu hivyo hivyo, inambidi ajilembe kweli kweli yani, ili mwalimu akija tu akimtizama aingie kwenye mifumo. Basi akawa amejilemba lemba pale na nini. After hapo upande wa pili huku tunaona mwalimu naye akawa amefika. Sasa mshikaji bana akawa ameketi hapa kwa ajili ya kumsubiri bidada. Haikuchukua dakika wala sekunde, bidada huyo hapa. Yani mshikaji mwenyewe alivyomuona hakika moyo wake ulipiga pa. Sasa kabidada bana kakaingia pale na muondoko kama wote, kakaketi pale na nini, kakamsalimia mwalimu. Baada ya hapo kakamuuliza vipi, nimependeza eh? Mshikaji akasema yes, umependeza ndio, ila sikiza nikwambie kitu, inatubidi kuanzia sasa tuanze masomo yetu rasmi na sihitaji uwe na mawazo mengine yoyote yale, akili yako iwe katika kile kitu ambacho ninakufundisha na kukuelekeza. Basi bidada ikabidi kukubali pale na nini kishingo upande, maana kiuhakika yeye anamuelewa sana mshikaji. Ikabidi kunyanyuka pale na kurudi ndani kwa ajili ya kujiweka Sawa zaidi. Sasa cheki muondoko anaotoka nao hapa. Yaani bidada anamtega sana huyo mshikaji. Ila mshikaji bana ilimbidi tu ajikaze, maana si unajua tena ana familia hivyo, hataki mambo madogo madogo kama haya. Sasa baada ya kujiweka sawa bana, masomo ndo yakaanza hapa. Sasa mshikaji akawa anajitahidi kumuelezea pale na nini mtoto wa kike, lakini bidada bana asikii chochote kile ambacho mshikaji anamuelezea zaidi ya kumtazama pale na nini. Yani bidada yuko romantic vibaya mno kwa huyu mshikaji, yani amemuelewa kweli kweli yani. Sasa mwamba bana anakuja kushtuka, anagundua huyu mtu anamtazama tu. Ikabidi kumuuliza, vipi, una shida gani? Mwanadada akamwambia, sikiza nikwambie kitu. Hakika ninakupenda kweli kweli kutoka moyoni. Yaani wewe ni handsome boy jamani, sijawahi ona mwanaume mzuri kama wewe. Mshikaji akamwambia, sikiliza nikwambie kitu. Huu ni muda wa masomo, hivyo weka akili yako kwenye masomo. Bidada akamwambia, sikiza nikwambie tu kweli. Hakika ninakupenda kweli kweli, yani tafadhali nakuomba tu zielewe hisia zangu. Sasa mshikaji akabaki anamshangaa, huyu dem vipi? Bidada ikabidi kumuuliza, samahani, nakuomba nikuulize swali, una mpenzi? Mshikaji akasema yes, na sio mpenzi tu, nina mke kabisa naishi naye nyumbani. Mwanadada akamuuliza, unampenda? Mshikaji akasema ndio. Sasa kama ni mke wangu kwa nini simpende? Bidada akamwambia, sasa sikiliza nikwambie kitu. Najua kabisa ni kweli unampenda huyo mtu wako, lakini sikiliza nikueleze ukweli kutoka moyoni. Mimi nakupenda sana na ningeomba tu nikubalie niwe wako pia, maana ninakupenda kinoma noma. Mshikaji akamwambia, sikiliza nikwambie kitu. Hiyo sio kazi iliyonileta hapa, hivyo tufanye kazi iliyonileta. Umenielewa eh? Basi bana, kabila ikabidi kukubali kishingo upande, lakini kiuhakika kanamkubali kinoma noma huyu mchizi. Basi bana, baada ya mshikaji kutoka zake jobu mida fulani hivi anaita akiwa ghetto na mke wake, ikabidi kudai show pale. Sasa mwanamke bana akamkazia kweli kweli yani. Mshikaji akajaribu kumbembeleza na kumwambia mke wake kwamba amemisi sana na isitoshe wana siku nyingi sana hawajafanya tendo. E bana, mshikaji bana akabembeleza kweli kweli, lakini mwanadada alikataa kata kata, akamwambia kwamba hawezi kufanya chochote kile na mshikaji. E bana, hichi kitu kilimuumiza sana mwamba. Alichokifanya ni nini? Ikabidi tu anyanyuke pale kitandani kwa hasira, akashuka zake mpaka jikoni, akachukua maji ya kunywa na nini, akakaa kwenye kochi hapa, akaanza kusukumia mdogo mdogo, yani anashusha hasira kwa kutumia maji bana, maana hakika hii inaumiza kikweli kweli yani. Sasa siku iliyofuata bana, leo akiwa amekuja zake kwa mwanadada hapa kwa ajili ya kuendelea kumcoach na nini, ili mradi akae vizuri kimasomo, lakini leo hayuko poa kabisa, yani ana mawazo kama yote. Sasa akiwa pale na mawazo yake kama yote, mara ghafla bidada ndio huyo hapa akawa amefika. Sasa bidada ikabidi kumwomba msamaha pale na kumwambia kwamba nisamehe sana, maana nimekuweka sana. Mshikaji akamwambia hapana, hamna shida. Sasa bidada bana akamwambia kwamba kuna kitu na kuomba kama utojari nikupatie. Mshikaji akamwambia sio kesi, we nipe tu. Sasa bidada akatoa pale akamkabidhi. Mshikaji kuifungua anakutana na saa moja ya gharama sana. Mshikaji akasema hapana, hii hainistahili mimi, akamrudishia pale. Sasa mwanadada akakataa kata kata, akamwambia sikiza nikwambie kitu, hichi kitu nimekifanya kwa sababu ya upendo tu, hivyo nakuomba sana pokea zawadi yangu. Kama haitoshi pale kabidada kakasogea pale na maneno fani hivi ya kubembeleza, kakampiga busu mshikaji kwenye shavu. Sasa mwamba akamwambia sikiza, mimi nikueleze tu kweli, kiukweli mimi siwezi kuwa na wewe. Jambo la msingi sana ambalo naweza nikakushauri, tafuta mtu ambaye anaweza akawa ni wa peke yako, yani ukapata kijana fani mdogo mdogo ambaye pia mnaendana rika na hisi atakufaa zaidi. E bana, mwanadada alichukia kweli kweli, akamwambia kwa hiyo unanikataa sababu ya mimi kuwa na umri mdogo au? Mshikaji akasema hapana, sijamaanisha hivyo. Dada akamwambia kwamba tafadhali nakuomba tu upokee zawadi yangu, maana kiukweli nimeandaa kwa ajili yako, basi hata kama unipendi pokea tu zawadi yangu basi. E bana, mshikaji akajaribu kukaza pale na nini, mwanadada akacheza naye mpaka mwisho wa siku mshikaji ikabidi tu akubali yote, akachukua zawadi na nini, akawa amesepa nayo mpaka umkwake huku. Sasa hii mida fulani hivi ya night night, mshikaji akawa anitazama ile saa, yani hakika anajikuta kama naye mdogo mdogo hivi anaanza kumuelewa yule binti. Sasa tukiachana na hii siku hapa, tunatazama siku nyingine hapa. Sasa mshikaji akiwa chumbani huku, ikabidi kupekua pekua ka pochi ka mke wake hapa. Sasa kipindi anapekua bana, cha ajabu akakutana na mipira. Oya, jamaa alimind kweli kweli, yani mke wake akaja pale akamnyakua. Sasa mshikaji ana mind na kumuuliza kwamba inakuwaje anaanza kutembea na hivi vitu, na isitoshe yeye ni mke wa mtu na kwenye ndoa yao hajawahi kutumia kabisa zana za design hii hapa. Sasa mwanadada kwani anaelewa, ndo kwanza ana mind na kumwambia mshikaji kwamba hahitaji kabisa amfuatilie kwenye maisha yake. Yeye anachotaka waishi kwa uhuru, kila mtu afanye mambo yake. Sasa mshikaji akaa na mind, anamwambia kwamba wewe ni mke wangu, inakuwaje unatembea na vitu vya namna hii kwenye pochi yako? Na isitoshe hatujawahi kutumia hata siku na moja kitu cha namna hii, inakuwaje unatembea navyo? Sasa bidada bana kwani anaelewa, ndo kwanza ana mind, kama itoshe ana mind, yani ana mind kweli kweli, yani anaonyesha kabisa mshikaji anamfuatilia kinoma noma. Sasa mwisho wa siku bidada anahitaji hata ugomvi pale, anamsogelea mshikaji nini, anamgonga na kifua, yani anachotaka kama mbwai na iwe mbwai humo ndani. Sasa mshikaji bana alimind kweli Kweli, lakini mwisho wa siku akajikuta kama vile anapoteza tu time yake, maana mtu anaye mind hata hajielewi, yani ndio mwisho wa siku ndiye anarudi kumind yeye bana. Basi mshikaji kabidi tu akaushe ili swala lipite hivi. Sasa siku iliyofuata bana, mshikaji yuko zake nyumbani hapa amekaa kweli kweli, yani mpaka imefika mida ya saa 8 za usiku. Sasa akanashindwa kuelewa, mke wake bado hajarudi mpaka muda huu, ina maana atakuwa wapi? Basi kabidi kuchukua simu yake pale na kumpigia simu, inaita mpaka inakata, anajaribu kupiga tena inaita hadi inakata. Sasa upande wa pili huku bana, tunaonyeshwa kumbe bidada bana yuko kwenye misuguano, yani yuko busy anapelekewa moto. Sasa simu inavyopigwa yani inakuwa kama vile inamkela fulani hivi. Sasa mshikaji naye anakaa anakazana kupiga kweli kweli. Mwisho wa siku bana, bidada akaona kama anamboa, ikabidi ashike ile simu akaizima kabisa, maana anaona kama vile inamkata vibe hivi. Kulipokucha asubuhi bana, mshikaji alilala hapa hapa. Mshikaji alilala hapa hapa kwenye sofa. Sasa bidada ndo akawa amerejea hapa nyumbani, ikabidi kujifanyisha pale, hey baby, kumbe ulilala sebuleni. Mshikaji ikabidi kumuuliza, we, naomba uniambie jana usiku ulilala wapi? Mwanadada akamwambia, sorry baby, unajua jana kulikuwa kuna kazi nyingi sana, ndio maana nilijikuta nimechelewa, hivyo nililala tu huko ofisini kwa kuhofia usalama wangu na muda ulikuwa umeenda kweli kweli yani. Basi mshikaji akawa amepigwa pale uongo na kweli na nini, akajikuta ameingia kwenye mifumo ya mke wake. Basi ikambidi tu kulalamika na kujaribu kumsihi mke wake awe anajitahidi anamaliza kazi mapema, anawahi kurudi nyumbani. Basi ili swala pia likawa limeishia hapa, maana mshikaji anampenda kweli kweli mke wake. Sasa huku kwa bidada bana, leo bana ameamua tu kuwa busy na masomo na nini, baada ya mshikaji kumkazia na kumwambia kwamba atafute mtu wa lika lake ili aenjoy mapenzi bana, yeye tayari ana mtu mwingine, hivyo hahitaji kabisa kuwa naye. Sasa leo bidada bana ameamua tu akaze kwenye elimu, akaze kwenye masomo, hivyo leo akawa yuko busy sana, yani hahitaji kabisa ule ujinga ujinga alokuwa akifanya kwa mshikaji. Sasa mwamba bana upande wa pili hapa anaonekana yani hayuko sawa kabisa, bado ana mawazo kama yote kuhusiana na mke wake. Sasa bidada baada ya kupiga zake masomo kumaliza pale na nini, akawa amekusanya vitabu vyake, anataka aingie chumbani kwa ajili ya kupumzika. Sasa mshikaji akamwambia, tafadhali nilikuwa naomba siku ya kesho tupumzike, tutakutana kesho kutwa. Mwanadada akamwambia, sikiza nikwambie kitu, hilo swala mimi halinihusu kabisa, mambo yako ya kifamilia au matatizo yako usiingize kwenye masomo yangu, hivyo kesho mida ya saa 3 kamili nikuone hapa nyumbani kwa ajili ya kunifundisha. Sasa mshikaji akabaki anashangaa, mbona kama kabidada kamebadilika afu kamenikazia kweli kweli yani. Lakini bana bidada alipofika huko chumbani alilia kweli kweli, maana anampenda mshikaji, lakini mwisho wa siku bana mshikaji anampotezea, anamkaushia, yani anaonyesha kabisa ana hisia naye. Sasa hichi kitu bana kilimuumiza sana bidada, na hata leo bana kwenye yale masomo ambayo alikuwa unaona yuko busy, hamna lolote yani sana pale alikuwa anajikaza tu, lakini mwisho wa siku moyoni alikuwa anaumia kweli kweli yani. Sasa huku nyumbani bana mke wake amechanganyikiwa kweli kweli yani, alikuwa hajielewelewi, akachukua kipimo akapima akajikuta ana mimba. Sasa hapa anapagawa, maana anajua kabisa hii mimba itakuwa ni ya mchepuko wake, sio ya mshikaji. Sasa alichokifanya ni nini? Ikabidi kuokota simu na kumpigia mchepuko wake na kumwambia kwamba tafadhali nilikuwa naomba tuonane. Basi bana haikuchukua time sana wakawa wameonana. He, cha ajabu bana, mchepuko wake kumbe ni babake na yule binti kule. Oa, ni noma kweli kweli yani. Sasa hapa mwanadada bana ikabidi kumuelezea kila kitu mchepuko wake. Sasa huyu mshua bana akamwambia, sikiza nikwambie kitu, mimi sihitaji kuitoa hiyo mimba, ila cha msingi sana nachotaka kukuambia nahitaji kukuoa, hivyo jiandae kwa hilo swala. E bana, bidada alifurahi kweli kweli yani, maana anajua kabisa huyu ni doni na ana maokoto, hivyo hawezi akapinga. Alichokifanya ikambidi kurudi nyumbani na kumwambia mshikaji kwamba sikiza nikwambie kitu, siku sio nyingi mimi naenda kuolewa. Sasa mshikaji akabaki anashangaa, we hivyo ni chizi au unaendaje kuolewa wakati wewe ni mke wangu? Sasa bidada akamwambia, wewe unashangaa nini? Eh? Kipi kinakushangaza hapo? Sikiliza nikwambie kitu, nimepata bebi mpya hivyo nimeona ananifaa, acha nikaolewe. Kwani tatizo liko wapi mimi nikiachana na wewe? Alafu isitoshe, naomba tu nikueleze ukweli. Mimi hapa nilipo ni mjamzito na ujauzito na huyo mwanaume ambaye anataka kunioa. Kama itoshe akachukua kipimo akamwekea pale mshikaji. Bana mwamba hakuamini bana. Yaani aliumia kweli kweli. Yaani bidada bana hakika amejua kumuumiza huyo mshikaji. Yaani aliumia vibaya mno, ila sasa atafanyaje? Ndo akashaamua, inabidi tu akubaliane na yote. Sasa siku iliyofuata bana, mshikaji yuko zake kwa bidada huku. Bidada kuna maswali akawa anamshinda pale. Sasa akawa anajaribu kumuuliza mshikaji amsaidie. Sasa unajua tena ndo mwalimu wake. Lakini mwamba yupo kimya, yani anaonekana kabisa ana mawazo makali sana yanamsumbua. Na kama unavyojua tena mke wake kamkataa na nini hivyo, lazima tu atakuwa na hali kama hii hapa. Sasa bidada bana akawa anajaribu kumuuliza, mwisho wa siku akamind akamwambia bana, kama hujisikii kunifundisha si uondoke tu. Inakuwaje mimi nakuuliza maswali afu mwisho wa siku umekaa kimya? Bana, mshikaji alimtazama pale akajikuta analia kwa uchungu vibaya mno. Sasa hichi kitu bana bidada kilimshtua kweli kweli yani, akawa anajaribu kumbembeleza na kumuomba msamaha pale, akahisi labda pengine yeye ndo amemkosea kwa kumfokea pale na nini, ila mshikaji bana kuna vitu vinamsumbua tu moyoni.
Basi bana, bidada alijitahidi kwelikweli kumbembeleza, lakini mwisho wa siku bana, mshikaji akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, mapenzi yanauma kweli kweli na mapenzi ni kitu kibaya sana kwenye maisha yetu. Sasa mwanadada akajaribu kumuuliza kwani kuna nini kimetokea? Mshikaji hakutaka kusema chochote zaidi ya kusema ambacho alikisema hapo, akakaa kimya. Sasa bidada alipambana kweli kweli kujaribu kumweka sawa mshikaji na kujaribu kumuuliza ni nini ambacho kimemkuta, ila mwamba bana hakutaka kuzungumza kabisa. Alichokifanya ni kukaa kimya tu. E bana, inauma kweli kweli yani. Sasa mshikaji analia kule upande wa pili, huku bidada ana enjoy, yani anafurahi kinoma noma, yuko na huyu mshua mwenye mapesa yake, hivyo ana enjoy kweli kweli, na anamwambia kwamba usijali, siku sio nyingi tunakwenda kufunga ndoa, tunakuwa Mr and Mrs, hivyo jiandae kwa hilo bana. Bidada akawa anafurahi kweli kweli yani. Kinachofuata hapa ni nini? Ikawa ni makumbato kama yote. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo mshikaji akawa amekuja hapa kama kawaida kwenye majukumu yake. Sasa akiwa anamfundisha huyu bidada, bidada akajaribu kumuuliza, tafadhali mwalimu, hebu niambie, hivi ni nini ambacho kilikukuta ile siku, mwisho wa siku ukawa huna furaha mpaka leo unaonekana kabisa huna furaha? Sasa mshikaji bana hakutaka kuzungumza chochote kile, akawa amekausha. Sasa upande wa pili bana, leo tunaona Mr. Mapesa PDG Mobimba kama amekuja na bidada nini mpaka nyumbani kwake hapa. Sasa leo bana amekuja kumtambulisha kwa binti yake. Sasa bidada kana furaha kweli kweli yani. Sasa walipoingia humu ndani bana, bidada akashtuka kweli kweli yani, maana aliwakuta humu ndani wanamjua vizuri kabisa. Sasa mzee bana alikuwa anajiamini kweli kweli, ikabidi kumtambulisha kwa binti yake na kudai kwamba siku sio nyingi huyu anakwenda kuwa mama yake, yani anaenda kumuoa bana. Binti akashangaa akamwambia, baba, huyu dada si anaitwa Keti, na isitoshe huyu alikuwa ni mpenzi wa kijana wako. Sasa nashangaa tena unaposema unataka kumuoa, ina maana unataka kuniambia kwamba unataka ushare pamoja na mwanao au? E bana, mzee akabaki anashangaa pale. Mshikaji naye akajazia hapo hapo kati kwa kati. Si unajua tena ameingia kwenye mifumo ya mwamba na isitoshe amemaliza kumuumiza. Mshikaji akasema, huyu haitwi Keti bana, naombeni mnielewe kabisa, huyu mimi namfahamu vizuri kabisa, huyu ni mke wangu na nimeishi naye. Sasa nashangaa tena kuona mzee unataka kumuoa mtu ambaye ni mpenzi wangu mimi, inakuwaje sasa? Sasa mzee bana akabaki anashangaa, hivi humu ndani vipi? Binti yangu anasema huyu ametoka na kijana wangu, huyu mshikaji naye anasema huyu ni mke wake. Hapa vipi? Mbona sielewi elewi? Sasa bidada bana baada ya kuona hali ya hewa imechafuka, akawa anajaribu kumweka sawa pale na nini, kujaribu kuombaomba misamaha kwa PDG Mobimba. Ya bana, mzee akamwambia, sikiliza nikwambia kitu, usiniguse. Niache kabisa, sitaki chochote kile kusikia kutoka kwako. Sasa mshikaji bana alichukia kweli kweli alichokifanya, akakusanya kila kilicho chake, huyo akajisepea zake. Sasa akiwa anatoka huku nje, bidada ikabidi kumkimbilia hapa mshikaji na kujaribu kumuomba wazungumze warao hata kidogo. Sasa mshikaji amekaza kweli kweli, bidada ikabidi kuomba msamaha pale na kumwambia kwamba tafadhali, najua pengine nimekukosea, ila naomba unisamee, usinifanyie hivyo. Mshikaji akamwambia hapana, wewe hujanikosea kabisa, ninajilaumu mimi mwenyewe na hichi kigagula ambacho kiko huko ndani, yaani najichukia vibaya mno. Sasa upande wa pili huko napo bana, dada amepiga magoti kwa PDG huku anajaribu kumuomba misamaha kama yote, anamwambia kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na huyu mwamba arotoka hapa, lakini walishaachana, hivyo ni ex wake tu. Mwisho wa siku mshikaji labda anafanya kwa sababu ya wivu tu, afu kama kuhusu kijana wake yeye hajawahi kutembea naye kabisa, maana mtoto wake bana ndo alikuwa anamtaka, ila mwisho wa siku yeye alimkataa kata kata. Sasa mzee hakutaka kuelewa kabisa, maana huyu mtu mzima bana, ukimdanganya anaelewa. Ila mwisho wa siku bana mzee akaona hapana, wewe unataka kunitania, sihitaji tena chochote kutoka kwako na sikutaki ndani kwangu, please nakuomba tu uondoke. Sasa huku nje napo bana, mshikaji hakutaka kuendelea kumsikiliza huyu binti, alichokifanya ni kusepa zake tu. Sasa hichi kitu bana kilimuuma kweli kweli huyu binti. Huku ndani mchepuko bado unabembeleza tu, yani umeendelea kuwa king'ang'a kweli kweli, hutaki kutoka humu ndani. Sasa binti bana akafanikiwa kuingia tena, akamwambia sikiliza nikwambie kitu wewe mchepuko, toka ndani kwetu, na kuomba uondoke, sikutaki ndani kwetu, toka. Kakaka anamlalamikia baba yake kwa kuwa na mahusiano na huyu kahaba ambaye alishatembea na kaka yake. Kama itoshi, bidada akamwambia kwamba ona sasa umepelekea mpaka mwalimu wangu ameondoka na unajua kabisa mimi nampenda. E bana, bidada sasa akajikuta karopoka pale. Mzee akasema what? Bidada huku nyuma naye akadakia. We. Sasa tukiachana na huku, baada ya mida mida kupita, tunaona mshikaji huku leo anatimuliwa. Yaani mshikaji bana kumbe hapa alikuwa analelewa tu. Yaani humu ndani hana chochote zaidi ya begi lake na nguo zake. Sasa mwanadada bana kile alichokifanya kule mshikaji kimemkila kweli kweli, amechukua tu maamuzi sasa bora mtimue tu, kila mtu afanye mambo yake. Sasa mwamba bana anajaribu kubembeleza na nini mradi abaki hata humu ndani. Bidada ndo anamwambia sikiza nikwambie kitu, nimekufuga sana kwa muda mrefu, mwisho wa siku umekuwa na wivu hadi unashindwa kuvumilia kuniacha mimi niolewe, unaniharibia dodo we. Sasa sikiliza nikwambie kitu, sitaki kabisa kukuona, kila mtu afanye maisha yake, toka ndani kwangu. Yani bidada alichokifanya alimfukuza mshikaji ndani kwake bana, inauma kweli kweli yani. Na hapa bana ndo unaona kabisa Ni noma kweli kweli mwanaume ukifugwa na mwanamke, yani mwisho wa siku utafukuzwa kama mtoto mdogo. Basi bana, mshikaji hakuwa na pa kwenda, alichokifanya ibidi kutafutana na hoteli iliyo karibu ili akatulize akili yake, maana sasa mwisho wa siku kila kitu kimeenda vibaya kwenye maisha yake. Sasa siku iliyofuata bana, mshikaji akawa ameripoti kazini kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kikazi. Sasa leo bana akakutana na mzee. Mzee bana amechafukwa kweli kweli yani. Akamwambia, sikia nikwambie kitu kijana, misingi ya kazi niliyokupatia naona umeshaivunja. Sasa sihitaji tena uendelee kumfundisha mwanangu, na pesa unayodai nitakuwekea kwenye akaunti yako. After hapo unaweza ukaendelea na maisha yako. Yaani short ni kwamba kuanzia sasa nimekusimamisha kazi. E bana, mshikaji hichi kitu kilimuuma kweli kweli yani. Kitu pekee alichokuwa amebaki kukitegemea ni hii kazi. Sasa tena ndo hivyo tena, mzee amuhitaji, yani kibarua kimeota nyasi. E bana, yani mwamba aliumia kweli kweli yani alihisi kupagawa, yani aliona kama vile dunia imemkataa hivi. Basi hakuwa na namna, ikabidi tu ajisepee zake, ndo kila kitu kisharibika hivyo. Sasa bidada bana baada ya kupokea taarifa kwamba mshikaji amekatazwa tena kukanyaga pale nyumbani kwao na kuanzia sasa haruhusiwi tena kuendelea kumfundisha, hichi kitu kilimuuma kweli kweli yani. Hapa kana mind baba yake na kumwambia kwamba yeye ni mbinafsi, ametembea na demu wa kijana wake, afu isitoshe tena anaizuia furaha yake kwa mwalimu ambaye alikuwa anampenda, alikuwa anamthamini na aliamini kabisa atakuja kuwa ni mtu bora kwenye maisha yake. Mzee akamwambia kwamba sikia nikwambie kitu binti yangu, vyote hivi ninavyovifanya ni kwa sababu nakupenda na kukujali na sihitaji kabisa nione unaharibikiwa kwenye maisha yako. Mwanadada akamwambia unasemaje? Sikiliza nikwambie kitu baba, kama unanipenda acha yule nayempenda awe kwenye maisha yangu na sio vinginevyo. After hapo bidada huyo akapita zake hivi. Hasa mshikaji bana akiwa geto kwake huku, yani kachoka vibaya mno, simu yake ikaita pale, basi ikabidi kuiokota. Kupokea bana ni Ana pale, akawa anajaribu kumuomba misamaha na nini, akamwambia tafadhali nahitaji kuonana na wewe. Mshikaji akamwambia so kesi, nitakutumia location, after hapo nini wewe utakuja tu tuzungumze. Basi akawa amemtumia pale location. Bidada kuchukua time sana, maana si unajua tena anachangamkia fursa. Huyo hapa akawa ameshatimba kwa mshikaji. Sasa alipofika hapa bana, akawa anajaribu kumuomba misamaha na nini, na akawa anamdai kwamba yeye ndo amepelekea mpaka kibarua chake kimeota nyasi, hivyo anaomba mshikaji amsamehe. Mshikaji akamwambia so kesi, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu mama, hivyo usijali kuhusu hilo. Basi bana, mshikaji akabidi kumwambia kwamba kwa sasa mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Pale ambapo ulinunua ile saa ambayo uliniletea zawadi, tafadhali nakuomba unielekeze, mradi tu nikairudishe ile saa hata angalau kwa bei ya hasara, maana ile saa ina bei ndefu sana. Hivyo ile pesa angalau nikiipata itanisaidia hata angalau kunisukuma sukuma siku mbili tatu, hata nipate chumba nipange, maana naishi maisha magumu sana kwa kipindi hiki. Mwanadada akaambia usijali kuhusu hilo, nitajitahidi nipambane ili nihakikishe nakupatia hiyo pesa kujikimu na kila kitu kitakapoa. Sasa mshikaji akamwambia hapana, sitamani nikupe mzigo mkubwa sana, na isitoshe tayari mimi nishakwambia kwamba sikupendi, hivyo tafadhali sihitaji niendelee kukuumiza, niendelee kukufanya unipende. Mimi nachotaka tu unisaidie angalau kwa hicho kidogo tu, nionyeshe duka la saa ambapo ulinunua, niirudishe, mradi unirudishie hata pesa kidogo inisaidie kujikimu siku mbili tatu. Mwanadada akasema hapana, na mimi nina upendo wa kweli kwako, hivyo hata kama unipendi ila tambua mimi nakupenda na vyote nitapambana kwa sababu ninakupenda. After hapo bidada huyo akajisepea zake bana. Yaani hakika huyu bidada anampenda kweli huyu mshikaji. Sasa sijui huyu mshikaji anakwama wapi bana. Sasa bidada alivyorudi mkoa huku alichelewa sana kurudi, akakuta mzee anamsubiri hapa sebleni. Alipofika tu mzee akakiwasha, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka sasa hivi mtoto wa kike ndo unarudi? Mwanadada akamwambia, hivi unafikiri hata nikikueleza nilipokuwa itakusaidia nini? Sikiliza nikwambie kitu, wewe sio mtu wa thamani kwangu kuanzia sasa. Kama ungekuwa unanipenda, unanijali, unanithamini, ungehakikisha hata vile ninavyovipenda unavilinda. Lakini mwisho wa siku wewe umekuwa ni mtu wa kunikandamiza tu, umekuwa ni mtu wa kuponda ponda moyo wangu na kuhakikisha kila wakati nakuwa na maumivu. Alafu unataka kusema unanijali, unanijali nini? Bana, mwanadada akamwambia, sikiza nikwambie kitu mzee, sihitaji chochote kusikia kutoka kwako, naomba uniache, niache na maisha yangu. After hapo mwanadada huyo akapita zake hivi. Sasa siku iliyofuata bana, bidada tena huyo hapa kwa mshikaji akawa amekuja na vizawadi zawadi na nini pale. Sasa mshikaji bana, hivi vitu vikawa kama vile vinamchanganya zaidi, ikabidi kumwambia mwanadada kwamba tafadhali nakuomba sana zaidi ya sana, hizi surprise na hivi vitu unavyoniletea hakika mimi sifurahishwi navyo, tafadhali nakuomba hebu kuanzia leo ishia hapa hapa tu, maana kiukweli unanipa mzigo mzito sana, maana mimi sihitaji kuwa na wewe. Hivyo unavyoniletea zawadi zako nahisi kama unanipa deni zito na ninashindwa nitalilipa vipi. Please nakuomba, nakuomba sana, hivi vitu viishie hapa kuanzia leo. Mwanadada akaambia kwamba sikiliza nikwambie tu ukweli wa moyo wangu, ninashindwa Kuacha hichi kitu unachokifanya, maana ninakupenda kweli kweli yani. Hivi kwa nini usinifikirie angalau hata kidogo tu? Jaribu hata kufikiria hisia zangu baba. Nakupenda kweli kweli yani. Baada ya siku kadhaa kupita, leo katika pita pita zake na nini, akakutana na ex wake hapa. Sasa huyu bidada bana anamfanyia dharau kweli kweli huyu mshikaji. Alikuwa naye analisha nkupe lake na nini, sasa akaa pale anajibebisha nalo nini, analinamshikashika pale. Sasa hivi vitu bana vikawa vinamuumiza sana mshikaji, kiasi kwamba hata aliporudi ghetto akawa anafikiria vile vitu vilivyotokea vikawa vinamuuma zaidi. Leo alichokifanya ikabidi kupiga vitu vikali kwanza, angalau hata apoteze stress zingine bana. Sasa akiwa anaendelea kugonga tungi pale, bidada naye akaingia. Sasa alivyomkuta hajamzoea kabisa mshikaji kwenye mambo haya, akabaki kushangaa, "Hey baby, unakunywa pombe?" Sasa akawa anajaribu kutaka kumzuia pale asifanye hicho kitu. Mshikaji akamwambia, "Sikiliza nikwambie kitu, naomba uondoke." Kistaarabu tu. Mwanadada akashangaa, "Hapana bibi, hichi unachokifanya sio." Mshikaji akamwambia tena, "Naomba uondoke." Sasa bidada bana akawa anajaribu kupambana kuhakikisha anamweka sawa ili mshikaji asiendelee kugonga hizi tungi. Sasa mshikaji akaona kama bidada anamzingua hivi akamaindi, "Nimekuambia naomba uondoke. Hivyo usikii nini eh? Kwani unakuwa na kichwa kigumu? Nielewe hata kidogo basi, sikutaki. Ondoka ndani kwangu." Eh bana mshikaji aliongea maneno fulani hivi ya ukali kweli kweli kiasi kwamba bidada yalimtisha. Alichokifanya ni nini? Akachukua mkoba wake, huyo akapita zake kinyonge sana. Sasa akiwa mkoa huku bidada akajifungia, yani hataki kabisa kuzungumza na mtu yoyote yule. Yani humu ndani ni kilio tu. Sasa mzee wake bana hajamzoea binti yake kwa staili hii. Alichokifanya kana anajaribu kumgongea na nini angalau hata afungue ili ajue ni nini kinaendelea. Mwanadada hataki hata kumsikiliza baba yake pale. Sasa mzee alivyozidi kugonga, bidada akamaindi kweli kweli, akawaka naye akamwambia, "Sitaki kukusikia, sitaki chochote kuhusu wewe, ondoka, ondoka." E bana, yani bidada kaa kama vile ameweuka fulani hivi, afu akawa analia kwa uchungu kweli kweli yani. Basi mzee akaona sio kesi, ikabidi tu ajisepee zake, maana hakutaka kabisa kuendelea kumkwaza binti yake. Sasa upande wa pili huku napo bana, mshikaji bado analia tu. Sasa mwisho wa siku akaanza kukumbuka mema ambayo mwanadada alikuwa anamfanyia. Ile siku alikuwa anamchezea chezea pale na nini, yani walikuwa wana enjoy kweli kweli. Kama haitoshi, kuna siku bidada akaa anamlisha, akampiga na busu. Yani alikumbuka matukio yote ambayo bidada ashamfanyia. Afu mwisho wa siku bana akafikiria na ile tukio ambalo amemfanyia, akaona kama vile amekosea kweli kweli. Yani mwamba akajikuta analia kwa uchungu yani. Yani hakutegemea kabisa kama yeye naye angekuwa ni sababu ya kumuumiza mtu mwingine. Sasa siku iliyofuata bana, mshikaji akasema hapana, kinachokuwa na kiwe, akatimba kwa mzee hapa. Sasa mzee bana alipomcheki tu mshikaji akamwambia kwamba umefuata nini nyumbani kwangu? Mshikaji akamwambia, mzee wangu, naomba unisamee kwa yote yaliyotokea. Mzee akamwambia, samani, samani wakati unamtesa binti yangu. Masaa yote binti yangu amekuwa kujifungia ndani, haongei na mtu, yeye ni kulia tu. Mshikaji akasema, ndo maana nipo hapa babangu. Nachokuomba unikubalie niwe na binti yako, maana ni mtu nayempenda kutoka moyoni na ninaahidi kabisa yani nikiwa naye hakika lazima atakuwa na furaha. Siko tayari kabisa kuruhusu tena atoe chozi kwa sababu ni mtu ambaye ninampenda kutoka moyoni yani. Bana mshikaji alijililia kweli kweli kwa mzee hapa. Sasa kipindi mshikaji anaendelea kujililia mradi mzee amuelewe, binti naye akawa ametimba hapa sebleni. Sasa mshikaji alipomwona mtoto mzuri yuko pale, akamsogelea akamwambia, Ana, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nilikifanya hapo nyuma. Na nimetambua makosa yangu, ndio maana niko mbele yako mama. Naomba unisamehe sana. Hakika nimetambua kwamba ninakupenda kweli kweli yani. Mwanadada akamuuliza mshikaji, hivi ni kweli unachokisema unamaanisha kwamba unanipenda? Mshikaji akasema ni kweli nakupenda Ana. Bidada alijikuta